jalla fi ulah. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqul 40 alama lilmunafiqin. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, alama 40 za wanafiki. Ninaelewa wazi sina uwezo wa kuzungumza alama zote hizi ndani ya Ijumaa moja. Biidhni Rabbil Alamin nitaigawanya kama vile Allah atakavyoniwafikisha. Wa qabla an adkhula fil mawdhu'i mubasharatan, fama huwa an-nifaqu lughatan wa istilaha. Kabla ya kuingia katika maudhui yangu, lazima tupate taarifi ya an-nifaq, unafiq, kilugha na kisheria. Ulamaul umma wanaitafsiri unafiki kwamba ni kitu gani? Ulamau wa lugha wanasema an-nifaqu huwa al-ikhfa'u wat-taghtiyah. Unafiki kilugha ni kuficha, kufunika, kusitiri. Hii ndiyo maana unafiki kilugha. Ama kisheria, idharu lislami wa ikhfa'u lkufri. Kisheria, kuficha Uislamu, kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Unafiki ni kuficha kitu halisi na kudhihirisha kisichokuwa. Hii ndiyo maana ya unafiki. Na munafiki ana mavazi mengi, popote anapotaka kuingia anajua aingie nafasi gani. Ni yule ambaye anaficha uhakika wa jambo, alivyo si vile kama alivyo. Hivi ndivyo wanavyotuambia ulama lugha. Wanifaqu nauani, na wameigawanya unafiki katika sehemu mbili, nifaqun akbar wa nifaqun asghar, unafiki uliokuwa mkubwa na unafiki uliokuwa mdogo. Baadhi ya vitabu vya tauhidi hii nifaki kubwa wanaita nifaqun i'tiqad. Kaifa kana yakhafuna ala nifaqi ala anfusihim. Al-Imam Ibn Qayyim ametupigia picha jinsi gani umma wa kwanza kuliko vijana wote ulimwenguni, wanaume waliotajwa ndani ya Qur'an si wengine ni timu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Almuhajiruna wal Ansar. Ibn Qayyim anasema pamoja na kufaulu kwao na kuteuliwa kwao na kupata uhakika wengi wao ya kwenda peponi, hakuna waliokuwa wanashuku nafsi zao juu ya unafiki kama wao. Anasema tallahi laqad khata'a khawfu an-nifaq qulub as-sabiqin al-awwalin li'ilmihim bidaqqihi wa jallihi wa tafasilihi wa jumalihi sa'at dhulunuhum bi anfusihim hatta khashaw an yakunu min jumlati al-munafiqin. Anasema wallahi, naapa kwa uzito wa Allah, Waislamu waliotangulia zama za Mtume Muhammadin ilifika sehemu walikuwa wanauogopa unafiki juu ya nafsi zao, kwa sababu ya kutambua uzito wa unafiki kwa undani, athari yake, uzito wake kwa jumla na kwa rejareja, walikuwa wakifahamu vizuri, na ndio maana ikafika sehemu baadhi yao wakawa wanashuku nafsi zao juu ya unafiki. Inawezekana siku mbili hizi nina chembe chembe za unafiki. Na haikubaki hapo tu, mwanachuoni mmoja Habibu Ibnu Abi Fadala anasema, anatuambia kanu ba'd almuhajiruna yaqul wallahi ma akhafu almuslima wala akhafu alkafira fa amma almuslima fayahdizuhu islamuhu wa amma alkafira laqad adallahu Allah walakin kaifa liya bilmunafiq inna almunafiqa akhtaru min alkafir. Baadhi ya masahaba wa Maka walikuwa wanasema siku zote mimi simhofii Muislamu kunifanyia vitimbi, kwa sababu ninajua Uislamu utamzuia, na wala simhofii kafiri katika jiji la Maka, kwa sababu Allah ameshawadhalilisha katika jiji hilo. Lakini mimi watu ambao ninaogopa ni wanafiki ambao ni hatari kuliko Mayahudi na Manaswara. Walidhalika Hudhaifa katimun sirri nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam. Hudhaifa ibn al-Yamani, Mtume Muhammadin kabla ya kumpa risti ya Madina wanafiki, na akamwambia nikifa hawa hata mmoja wao usimsalie katika wao. Na Hudhaifa ibn al-Yamani katika sira alikuwa anajulikana kwa jina lake la katimun sirri nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, mficha siri za Mtume Muhammad. Na Hudhaifa ibn al-Yamani alikuwa anawajua wanafiki vizuri, kwa sababu Mtume ameshajulisha wanafiki hao na Rabbul Alamin.
Almunafiquna alladhina fikum alyawm sharrun min almunafiqina alladhina kana ala ahdi rasulillah. Qala kaifa dhalika ya aba Abdillah? Qala inna ulaika kana yusirruna nifaqahum wa inna haulai yu'linun. Mjuzi wa wanafiki, faili la majina wanafiki amekabidhiwa na Mtume Muhammad. Alikuwa anapenda kusema maneno haya, jamani, wanafiki wa zama hizi ni hatari kuliko wanafiki wa zama za Mtume Muhammad. Akaambiwa kivipi ewe Abu Abdillah? Akasema hakika wale walikuwa wanaficha unafiki wao, lakini wanafiki wa zama hizi wanakuonyesheni jinsi gani wanavyousaliti Uislamu. Kwa hiyo lazima watakuwa hatari kuliko wale waliokuwa wanaficha unafiki wao. Inna tawaifa alalami thalatha, wanachuoni wameugawanya ulimwengu katika sehemu tatu. Ulimwengu mzima watu wapo katika sehemu tatu. La rabia lahum, hakuna kundi lingine ndani ya Qur'an. Kundi la kwanza almu'minun, kundi la pili alkafirun, kundi la tatu almunafiqun. Zaidi ya makundi haya hakuna kundi lingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewe Waislamu, hivi sasa anakuja Nadimu. Kabla ya Nadimu, mimi naomba niseme jambo moja kwa hawa wazazi. Waislamu, Sheikh Nurdin huwa anawaambia sana, lakini sijui kama wanatekeleza kwamba uwezo huu wanaweza kuhifadhi Qur'ani nzima kabla ya kufika miaka 15, miaka 20 Waislamu, ama sivyo? Hawa wazazi wawafanyie kazi jamani. Haya naomba muyafanyie kazi. Uwezo huu wanaonyesha, ina maana wana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani wakiwa na umri mdogo. Imam Shafi inasemekana amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7, Qur'ani yote. Sasa hili jamani mlifanyie kazi. Kama mtu anaweza kunakili hutuba nzima mpaka kosa, sehemu aloteleza naye anateleza, atashindwa kuhifadhi Qur'ani jamani? Naam, wewe unazungumzia nini?
Usia Luqman kwa mtoto wake.
Huyu anazungumzia usia wa mzee Luqman kwa mtoto wake, na hutuba hii ilisomwa hapa hapa membari ya veterinary. Na tusiondoke, mwisho inshallah Sheikh Nurdin atatoa majumuisho inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna li rabba, wa mimma zadani sharafan wa tihan, wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا وحبيبنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله Ahbaba Rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa takallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa mtu yoyote ambaye aliyekuwa tayari kumaasi Allah jalla fi ula. Amma maudhui khutbatina alyawma عنوانها يقول وصية لقمان التسعة لابنه، وهكذا سنعيش مع القرآن الكريم. Amma anwani kamili ya khutba yetu ya leo, tutamzungumza mzee aliyekuwa mkongwe, mzee aliyetajwa ndani ya Qur'ani tukufu, mzee ambaye sura nzima ndani ya Qur'ani imepewa jina lake na wasia alizotoa kwa mtoto wake, wasia 9 za mzee Luqmani kwa mtoto wake. Wa kabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, ismahu li an u'rida ala hadaratikum hadhihi al-asila. Na kabla sijaingia katika maudhui yangu moja kwa moja, lazima nilete baadhi ya maswali mbele ya hadhara yenu yanayohusiana na bwana huyu. Man huwa Luqman? Wa fi ayi zamanin kan? Wa hal kana nabiyan am rasula? Wa min ayi biladin kana? Wa madha kana amaluhu? Wa masmu ibnihi? Asilatu la budda minha. Ni maswali ambayo lazima kila Muislamu anahitaji kujua majibu yake. Nani mzee Luqmani? Je, alikuwa nabii au mtume? Ametokea katika zama gani? Ametokea katika nchi gani? Alikuwa akifanya kazi gani? Jina la mtoto wake linaitwaje? Akhbari ambazo biidhnillahi lazima tuzijibu juu ya mimbari hii tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Luqmanul Hakim katika suratu Luqman pale aliposema, walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyul hamid. Hakadha bilawmi at-tawkid wa harfu at-tahqiq. Bila ya shaka tumempa Luqmani hikma za hali ya juu na tukamwambia mshukuru Allah kwa neema alizokupa, na yeyote atakayeshukuru basi ameshukuru kwa ajili ya nafsi yake, na yeyote atakayekufuru basi Allah ni tajiri, bilionea, hafilisiki, bingwa wa mabingwa, hana haja na mtu wa aina yoyote. Luqmanul Hakim. Ayuha almuslimun, inna ahla alilmi wasiyari wattarikhi ikhtalafu fi dhalika biaqwalin kathira. Wanawachuoni, mabingwa wa sira, mabingwa wa tarikh wameikhtilafiana juu ya bwana huyu. Minhum man qala anna Luqmana kana nabiyya, wapo waliosema mzee Luqmani alikuwa nabii. Wa minhum man qala inna Luqmana kana rasula, na wapo waliosema mzee Luqmani alikuwa mtume.
Wa hunaka farqun baina an-nabiy war-rasul. An-nabiy man nubbi'a ilayhi wa lam yu'mal bit-tabligh. Amma ar-rasulu nubbi'a ilayhi wa umila bit-tabligh. Kuna tofauti kati ya nabii na mtume. Nabii ni yule ambaye aliyefunuliwa, aliyeshushiwa wahi, lakini Allah hakumpa amri ya kutangaza dini yake, kama vile Adam alayhi salam ni nabii lakini si mtume. Ama mtume ni yule ambaye ameshafunuliwa, ameshashushiwa wahi, kisha Allah akampa amri ya kutangaza dini yake. Baadhi ya ulama wanasema alikuwa nabii lakini hakuwa mtume, na baadhi yao wakasema alikuwa nabii lakini hakuwa mtume. Walakinna qawla arraji' kama dhakarahu al-Hafidh Ibn Kathir, kauli yenye nguvu kama alivyosema al-Hafidh Ibn Kathir, wa huwa qawlu jumhurul ulama, na hii ndiyo kauli ya wana wachuoni wote, anna Luqmana lam yakun nabiyan wala rasulan walakinahu kana abdan salihan taqiya. Kauli yenye nguvu na ndo kauli ya wanawachuoni wote. Mzee Luqmani hakuwa nabii, Mzee Luqmani hakuwa mtume, bali alikuwa mja alokuwa mcha Mungu na alokuwa mwema. Amma zamanuhu, amma zama alizokuwa anaishi mzee Luqmani, kadhalika ikhtalafu ulamau fi zamani alladhi kana fihi Luqmana, wameikhtilafiana vile vile wanawachuoni Luqmanul Hakim alikuwa katika zama gani? Alikuwa katika zama gani? Minhum man qala innahu kana fi zamanin Ayub alayhi salam, wapo waliosema alikuwa anaishi katika zama za Nabiyullahi Ayub, wa huwa ibnu ukhti Ayub, na Luqman anamwita Ayub mjomba wake, kazaliwa na dada wa Ayub. Wa minhum man qala innahu kana fi zamanin Daud alayhi salam, wa hadha huwa qawlu sahihu, na hii ndiyo kauli yenye nguvu, alladhi dhahaba bihi al-Imam at-Tabari, kauli aliyoshikamana nayo al-Imam at-Tabari katazame katika Jami'u at-Tafsir min Kutub al-Hadith mjaladi wa pili ukurasa 1564 utazikuta habari hizi. Alikuwa anaishi katika zama za Nabiyullah Daud. Wa min ayi biladin kana Luqmanul Hakim, ametokea katika nchi gani? Kadhalika ikhtalafu al-ulamau al-ajillau fi dhalika, wameikhtilafiana vile vile wanawachuoni Luqmanul Hakim alikuwa ametokea katika nchi gani? Minhum man qala innahu kana min Israil, wapo waliosema mzee Luqman alikuwa ametokea katika nchi ya Israeli. Wa minhum man qala innahu kana min Sudani Misra, na wapo waliosema alikuwa ametokea Misri, alikuwa Misri mweusi. Wa minhum man qala innahu kana min al-Habasha, na wapo waliosema alikuwa ametokea katika nchi ya Ethiopia. Na hii ya Ethiopia ndo kauli yenye nguvu na ndo kauli ya Ikrima na Ibn Abbas. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam, kama mnavyosikia ni mzee Luqmani huyu akizungumziwa. Wanazuoni wamehtilafiana kwamba ametoka wapi, lakini hamna waliohtilafiana kwamba akasema katoka Tanzania. Hii hamna. Kama mnavyosikia tu kwamba Luqman khilafu imetokea nyingi, lakini ya Tanzania hakuna. Waislamu, ni nafasi ya Sheikh Nurdin Kishki, naona ameenda msalani, inshallah tufanye subira. Lakini narudia kusema kwamba unapokuwa na mtoto mwenye uwezo wa aina hii, basi ni muhimu sana ahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio dira na mwelekeo. Huwezi kuwa mhadhiri mzuri bila kuwa umehifadhi Qur'ani. Na jambo lingine kwamba inshallah, afu tuseme mashaallah mwisho Allahu a'lam. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
Mashaallah. Karibu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Waislamu, mimi na matatu ya kuambieni katika hili. La kwanza kabisa ni ombi kutoka kwangu kwenu nyinyi katika kuwashajiisha watoto. Nahitaji 40,000 kutoka kwenu, kila mmoja tumpe shilingi 10,000 kama zawadi yake. Nasemaje katika hili? Kwa sababu hao wawili wanatokea Tegeta, nyinyi mnajua umbali wa Tegeta, si ndio? Huyu mwingine anatokea Msasani, afadhali mwingine tunaye hapa Temeke. Na asije akatokea mtu akawa na dhana mbaya akasema kuwa tukiwa tunawapa hapa sana tutawaharibu. Haina maana hiyo. Uislamu unasema man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, hadithi ya Mtume iliyo sahihi, atakayewatendea wema jambo zuri mlipeni, mkikosa cha kumlipa muombeni dua. Tuwape tashjii pamoja na watoto wetu watakaowashuhudia watoto kwamba kuna vijizawadi vidogo vidogo wamepata, huenda ikawa changamoto kwao. Hili la kwanza. La pili, nakumbuka tulipokuwa Burundi, niliondoka tulipokuwa Mwanza, niliondoka na huyu bwana katibu wangu Masawe, ambaye kama mnavyomwona mwenyewe anasema kwamba akisema Masawe Waislamu huwa wanastuka, akisema Mchaga na dini wapi na wapi, lakini anasema ndo wapo miongoni mwao ni yeye na mdogo wangu ambaye anaitwa Abdul Hakim, kwa wale wanaofahamu. Nilipokuwa naingia nao katika msikiti mkubwa wa Sheikh Jabir hafidhahullah, watu wale wauza biashara pale wakawa wanashangaa sana, mbona Kishki habadiliki kwa vile vile wale wanayo washakuwa. Yaani yule mdogo wangu amfananisha na huyu bwana huyu shombe shombe wanasema, si ndio eh? Na huyu Sefu ambaye ndo hao ndo Wakongo hao wamekuja siku hizi, wakamfananisha na huyu, wakajua wamekuwa watoto. Kwa hiyo kwamba watoto wanafahamika. Na mimi katika mawasiliano mbalimbali Waislamu wa Canada walinipigia simu, ule umoja anasema, shekhe, hawa watoto wanapenda mitaani kwetu, acha, si mchezo manaki. Watoto wenzetu wenyewe wanawagombania hawa kila siku, nani zaidi kati ya Nadimu na Sefu. Hii ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao watatu namna ya kuhifadhi kwao Qur'an, niliwahi kuzungumza katika msikiti huu kuwa mara 100 waache kuhifadhi khutba zangu na mihadhara yangu, lakini wahifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuonyesha hili, huyu ambaye tuko naye karibu, huyu Nadimu, maana yuko jirani na shule yetu, tayari ameshahifadhi. Ana juzu ngapi sasa hivi? Ana juzu 4. Na mashindano yalifanyika hapa, kwa wale walioona, nadhani walimuona akishiriki. Ulishiriki hapa au ulishiriki hapa? Alishiriki humu ndani, mashindano yalifanyika msikitini mwezi wa Ramadhani. Sasa mi naomba niwaambie wazazi wa Samir na Musa na Seif waanze kuwahifadhisha watoto wao Qur'ani tukufu, kwa sababu hawa watoto wanaweza na wana vipaji. Na nimegundua kitu kimoja, mpaka ninapochapia na wanachapia hivyo hivyo, wakidhania kwamba hii ni faradhi kusema hivyo. Na ninahisi kitu kimoja pia, mpaka mavazi ya khutba fulani pia wanaiga. Na Seif mwenyewe alipotoka leo, bwana, hebu simama kwanza. Ina maana wewe khutba uliosoma hivi mimi nilivaa joo? Ah, zali. Anasema sikuvaa, yeye kaamua tu. Uislamu unaruhusu kuiga mambo ya kheri na kutoiga mambo ya kheri, kutoiga mambo yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo naomba kupitia katika eneo hili watoto hawa wazazi wao waanze kuwahifadhisha Qur'ani tukufu. Huyu mtoto Sefu ambaye yuko Msasani Kiswahili Medium, shule za Kiswahili hizi, Imamu wa Mtambani Sheikh Suleiman Allah muhifadhi, amefanya mipango hivi tunavyozungumza, anasoma katika shule ya Mtambani English Medium, aje baadaye asaidie umma, asome kote kote. Na hawa wengine wadogo wadogo pia, kama kuna uwezekano wowote tukawasogeza mbele, tufanye hivyo, ni katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili la pili. La tatu, Wanakosea lafdhi nyingi, wanakosea. Hii haina maana mimi msemaji ndio nilivyokuwa nasema, bali ni watoto na wanachapia. Sisi pamoja na kujitahidi kwetu huwa tunachapia vile vile. Kwa hiyo ukihisi kama kuna makosa katika matamshi ya Qur'ani au Kiarabu au nini, chukulia kwamba ndivyo mtoto alivyochapia, lakini si kwamba ndivyo alivyoiga. Tuko pamoja nafikiri katika ile eh? Mwisho kabisa, Waislamu, sisi wa vetenari hawa watoto wote wanne, hakuna mtu ambaye wanamuhusu humu ndani, hakuna, yani si watoto wa waumini sie. Kwa nini iwe hivyo? Na sisi ndo mahodari, saa 5 kamili tuko humu ndani. Kuna mtu kasema kweli kabisa. Nani anaweza kaunga mkono hilo? Kweli kabisa. Sasa wote wanatoka mbali hapa, wallahi alazim, siwajui mimi huyu huyu mpaka Sefu huyu nimekuja kuwajua baada ya kuja kwangu. Afadhali huyu Nadimu yuko jirani na shule pale, unaweza kusema kwa sababu ananiona ninavyoingia, ninavyofundisha, ninavyotoka, kaathirika naye. Lakini hawa na wao kitu gani kilichofanya waathiriki? Wazazi wao wamewazidi nyinyi kitu gani kama wazazi? Mikanda kila siku mnachukua, kwa nini msiwaambie watoto wenu wao wakaanza kuiga, wakaanza kuhifadhi Qur'ani, hadithi, khutba mbalimbali? Kuna mtu alinipigia simu ananiambia Radio Khairi kawasikia wanasoma. Ni kweli mlaliko Radio Khairi ni? Ah, na wanaitika ndio. Kwa hili ni changamoto kwenu nyinyi kama Waislamu. Siku nisikie na mimi kwamba bana, mimi ni miongoni mwa waumini wahudhuraji wazuri wa khutba za Ijumaa katika msikiti wa Vetenari. Leo mwanangu naye kahifadhi kitu fulani. Tuna mwaliko wa kwenda Mombasa. Niliambiwa chonde chonde, usije peke yako, uje nao watoto wote wawili hawa ambao wanajulikana tokea awali, na hawa sasa hivi nao wataanza kujulikana. Kwa hiyo Waislamu, nakuombeni watoto wetu, tuanzeni kuwapa mazingira mazuri ya kidini. Alquranu awalan, Qurani kwanza, alafu yaje yafate mambo mengine. Nafikiri nitakuwa mwenye kueleweka katika hayo, na ombi langu ambalo nimeliomba nadhani Sheikh Abdullah analifanyia kazi, ili japo na wao waone kwamba hiyo ndio zawadi kutoka kwa Waislamu wa vetenari. Mpaka hapa sina la kusema, ila tu kukwambia ni kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuonyesha anaonyesha. Huyu mtoto anadimu ya kusogea, ambapo watu wengi anawachanganya akili, watu wengi wakidhania kwamba ni mwanangu huyu. Kwa sijua haraka haraka lazima useme, sio? Kuna ndugu yangu, rafiki yangu, niko naye ofisi moja, juzi alitoka Mombasa, Malindi.